Kwa sio bure. Pale kuna kitu tu ambacho kipo mwenyewe alidhamiria kufanya, ikatokea kama hivi. Lakini sana mimi napokuja hapa, lakini tunakuwa dakika mwisho na kubembeleza, afu nakuwa kama uko na mimi umezidisha stress namna hiyo, sasa nadhani inakuwa. Jaribu kunielewa basi hata kidogo. Mtoto wa mwanamke mwenzio, nionee hata huruma, eh? Hiyo wewe unavyojiona hapo na yule mnafanana kweli?
Ndio nami nashangaa inakuwaje hanizidi chochote. Ndio nimeshangaa inakuwaje unatoka na mtu kama yule, hanizidi chochote, mwangalia namzidi kwa kila kitu. Kwanza mbaya, basi nichiti hata na mtu ambaye nitaangalia nitasema huyu amenizidi kitu fulani, mimi sina, ndio maana bebe wangu katoka kaenda kwake. Namzidi kila kitu, uzuri, shepu, rangi, kila kitu namzidi. Afu kweli unaenda kutoka na mtu kama yule, sikuaibishana huko.
Yaani pale hamna kilichokuzidi wala kakuzidi, ila kilichonizidi mimi ni pombe, nakwambia. Mistake imetokea ndogo na wewe uliniaga, lakini sijui unaenda wapi, ndio hivyo mwenyewe unanijua tena nikishavesha.
Ah, kwa hiyo mimi kukuaga ndo wewe kukupa ndo kwa sababu ya kuanza kuwa na yule, si ndio?
Lakini
Basi sawa, sikia, wewe endelea na maisha yako, mimi niache stress, sitaki.
sikia sana, jaribu kwako na kwa mkali, inabidi nisikilize taratibu. Sijui unanielewa. Mbona unapiga?